Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mchezo huu sasa utaanza saa 2 za usiku. Kwa hivyo Watanzania wale ambao walikuwa wakihitaji nafasi ya kupata futuru, basi watapata hiyo futuru na kisha kuweza kuingia uwanjani. Lakini pia ni wakaribishe wananchi mbalimbali ambao wanaweza kuleta futari pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Basi nafasi hiyo ipo wazi, kwa hivyo tuwakaribishe, fanya mawasiliano ya namna gani ambavyo unaweza kuweka meza yako na vitu kama hivyo. Nafasi hii haina kikwazo chochote kwa wale ambao huwa wana biashara kama hizo za iftari pamoja na mambo mengine. Nikukumbushe Mtanzania kwamba saa 2 za usiku ndio mchezo utakuwa unaanza uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kufuzu AFCON. Tiketi bado zinaendelea kuchukuliwa kwa kiasi kikubwa. Wadau mbalimbali wameendelea kutoa tiketi na mpaka hivi sasa tiketi zinakaribia 42,000, kwa maana kwamba tumebakisha takriban tiketi 3,000 tu katika eneo la mzunguko ili kuweza kujaza eneo lote la mzunguko, na bila shaka baada ya muda mfupi pia tutapata taarifa kama tiketi hizo zitakuwa zimekamilika pamoja na mambo mengine. Lakini bado tupo na hamasa hii, bado tunapokea ahadi mbalimbali kutoka kwa wadau ambao wanaendelea kununua tiketi hizo, na pale ambako tiketi zitakuwa zimekamilika kwa maana ya mzunguko, mdau yoyote ambaye atatoa fedha yake kwa ajili ya kununua tiketi, maana yake fedha hiyo tutaihamishia katika upande wa VIPB na VIPC. VIPA yenyewe haiuzwi. Tayari tumekwisha sema hiyo kwamba VIPA awali tulisema kwamba inauzwa kwa shilingi 10,000, lakini sasa zoezi la kununua VIPA limesitishwa. Wadau ni wengi kweli kweli, kwa hivyo VIPA itakuwa ni kwa mwaliko maalum. Kwa hiyo kama unadhani kwamba unastahili kukaa katika eneo hilo la VIPA, basi tafadhali wasiliana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ili kuweza kupata mwaliko wa kukaa katika eneo hilo. Waandishi wa habari hakuna tabu, wenyewe tayari wanakaa katika eneo hilo la VIPA. Lakini eneo la VVIP pia vile vile ni eneo ambalo wanakaa viongozi mbalimbali pamoja na watu mbalimbali. Eneo hilo pia nalo ni la mwaliko. Kwa hiyo kwa yule ambaye anafuatilia hivi sasa maeneo hayo mawili, tafadhali kama unafahamu kwamba ama kama unaona kwamba unastahili kukaa kwenye eneo hilo, tafadhali fanya mawasiliano, kwa sababu kuna utaratibu wa namna gani ambavyo unaweza ukakaa kwenye maeneo hayo ya VVIP pamoja na VIPA. Kwa hiyo sasa shughuli ipo kwenye VIPB na VIPC. VIPB na C ni shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa wale ambao mnaendelea kununua tiketi, tafadhali tuendelee kununua tiketi, na kwa wadau ambao wanaendelea kujitokeza kununua tiketi, tafadhali sana, bado tunaendelea kupokea maombi hayo kwa ajili ya mchezo huo wa hapo kesho. Tunataka tuujaze uwanja na sote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunaikata tiketi ya kwenda AFCON 2023. Nipo na Ahmed Ali ambaye ni meneja mawasiliano wa Simba Sports Club, lakini pia vile vile ninaye Ali Kamwe kutoka kwenye klabu ya Young Africans, kwa maana ya ofisa habari wa Young Africans. Kama ilivyo kawaida yetu, jambo letu hapa kubwa kabisa ni wadau kuendelea kutuchangia tiketi hizo kwa Watanzania ambao watakwenda uwanjani. Watanzania ambao wanauliza kwamba utaratibu ukoje kwa namna ya kuingia uwanjani, basi wakati tunafunga zoezi hili tutakwenda kukwambia kwamba utaratibu wa kuingia uwanjani kesho ukoje kwa tiketi ambazo tutakuwa tumezipokea. Kamwe, tayari eneo la mzunguko tunaelekea kulimaliza. Na maanake ni kwamba tuna waomba wadau zaidi waendelee kutuchangia tiketi hizo, kwa maana ya tumalize eneo la mzunguko na kisha tuhamie kwenye VIPB na C, ili mradi uwanja kesho uweze kujaa.
Nafikiri twende moja kwa moja kwenye hamasa yetu ya kukusanya ticket. Tusipoteze muda hapa. Kama una wadau hapo tuwatwangie. Ahmed alidokeza na watu tayari ameshawaandaa hapo. Tuanze moja kwa moja tupate ticket. Kama tayari kule kumebakisha tiketi 3000 kwa mzunguko. Vipi B na C idadi yake ni ngapi? Kwa maana ya watu wanaokaa pale B na C.
VIP B na C ni kama watu 9,000 na kidogo hivi.
Watu 9,000. Kwa maana yake hapa tuna jukumu Ahmed la kutafuta tiketi 9,000 za VIP B na C. Na mimi tunaweza kama tuliweza kukusanya tiketi 10,000, hizi 9,000 za B na C inshallah tukiweka nguvu hapa, tukaweka dua, tukapigia wadau wetu, ili jambo linakamilika muda huu.
Ahmed, vipi?
Twende kazi.
Mara mwisho ulituacha na mshindo.
Twende kazi.
Kwa hiyo hilo inabidi tuanzie kwako.
Kwani hamjakoma?
Inabidi tuanzie kwako, lakini tuanze kidogo kidogo.
Kwa hiyo tunadaiwa tiketi 9,000 eh?
Tuanze kidogo kidogo.
9,000.
Basi sawa. Wale tuanze kazi. Mzee Azim, salamu alaikum.
Apigia
Salama bwana, vipi hali yako?
bwana, pigia familia tu.
Tuko live hapa pamoja na waandishi wa habari kwenye hamasa yetu kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Uganda. Na bahati nzuri ulihitaji kushiriki, ulikuja mpaka hapa Seacliff, lakini ukapata dharura ukaondoka. Sasa ni kuunganishe na afisa habari wa TFF Bwana Clifford Ndimbo ili na wewe utoe maneno yako pamoja na tiketi zako kuelekea kesho yetu.
Hello.
Halo, habari yako?
Salama kabisa. Habari za wakati huu Azim Dewji?
Salama tu, hamjambo?
Salama kabisa. Karibu sana, tupo live Azam TV, lakini pia tuna vyombo mbalimbali vya habari. Mara nyingi umekuwa ukishiriki sana katika hamasa kwa timu ya taifa. Pengine neno lako na kisha utuambie kwamba unatuchangia tiketi gani wakati huu kuelekea kwenye mchezo hapo kesho.
Sasa nashukuru sana. Jana niliongea na Mo na niliweza kumshawishi na yeye amekubali kuchangia tiketi 5,000.
Tiketi 5,000.
Tiketi 5,000, anasema kwamba amezungumza na Mohamed Dewji ambaye atachangia tiketi 5,000.
Ndio.
Naam. Kuna lingine ama ni ujumbe huo tu wa tiketi hizo 5,000?
Hapana, na niliongea na Afrika asubuhi leo na wao kubali kuchangia tiketi 2,000.
Naam. Africarriers nao wanatoa tiketi 2,000.
Ndio.
Nashukuru.
Sasa mimi nilikuwa nataka waandishi wa habari watusaidie kwamba nilikuwa naomba kampuni zingine,
Ndio.
9,000 bado 2,000.
tukipata makampuni 100 ambayo makampuni 100
Si moja tu.
Naam.
ambayo waweze kutoa zawadi ya Christmas kwa wafanyakazi wao au zawadi ya Idi, wapatie tiketi.
Naam.
Tukipata kampuni 100 ambayo wanunua tiketi 300 kila moja, na hisi tutakuwa tumeshamaliza nini, tutakuwa tumeshajaza uwanja.
Sawa, tunakushukuru sana pia kwa wito huo.
Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari waandike kwamba tunaomba makampuni, hatuwezi kukosa kampuni 100 ambayo wanaweza wakachangia tiketi 300 300 ili iwe zawadi kwa wana nani, wafanyakazi wao, lakini vile vile tunasaidia taifa letu kupata ushindi.
Naam, na kushukuru sana na waandishi wa habari wanakusikia pia hapa na lakini pia tuko live Azam TV, kwa hiyo wananchi pia wamelisikia hili.
Na kwa kuonesha mfano, mimi mwenyewe na kampuni zangu za ndugu zangu tutanunua tiketi 1,000 kwa ajili ya kuwapa wafanyakazi wetu.
Na sawa, tiketi 1,000 makampuni ya Azim Dewji.
Sawa.
Nakushukuru sana, tukutakie wakati mwema.
Nashukuru na mimi. Mungu awajalie.
Asante. Asante, Amina. Umeanza na mshindo.
Tazama. Tumemaliza.
Kamwe vipi, mbona umekaa kinyonge?
Najua at least angekuwa na ungwana, jambo liwe na muda kidogo. Wewe simu ya kwanza tiketi 8,000 shehe, natafuta tiketi 7,000 sasa.
Bado 1,000.
Tumia silaha nzito sana ndugu yangu. Simu ya kwanza tu tiketi 8,000.
Namna ya kuandika hii taarifa. Mo Dewji atoa tiketi 5,000. Sawa jamani eh?
Sawa?
Ni Mo Dewji. Alafu Azim Dewji awanunulia wafanyakazi wake 1,000 tiketi. Alafu mdhamini wa Simba Africarians anunua tiketi 2,000. Ni rahisi namna hii. Nishakuwa mhariri, kwa hiyo najua namna ya kuandika. Kwa hiyo katika tiketi 9,000 ambazo tunazitafuta tumeshapata 8,000.
Naam, kaka Ushindi upo, ushindi upo.
Bado buku. Piga piga watu wa 100 100 hao.
Sawa, na naamna kumbuka tuko live hapa Azam tunaendesha zoezi la hamasa.
Wewe umeweza kunishambulia. Leo umenikabia juu ndugu yangu. Kwa tulisema tunapigia mabosi wetu hapa.
Mimi bosi wangu Azim Dewji ni mdau wa boli.
Ah, umepigia familia umezunguka. Si Dewji Dewji hiyo. Sawa basi kama bosi imo ngoja mimi nitafute bosi. Mabosi si imo? Haina shida.
Ama bosi imo.
Mabosi imo eh?
Imo.
Sawa. Sasa bosi wangu hawezi kununua za buku.
Anue tu 6 mpaka 5 pale Benjamin Mkapa.
Ah.
Ya anue tu.
We mpigie.
Sawa.
Tutaingiaje uwanjani, hilo jukumu letu.
Mpigie, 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 mpigie boss, mpigie boss.
Jukumu lenu hilo. Sawa, ngoja tuanze na hizi za 100 100 kwanza kama ulivyosema.
Tutakwenda kwa 100 100 hapa. Na mimi na 100 hapa.
Una 100 nyingine?
No.
Sasa.
Kazi ipo. Ya, tunaendelea kukusanya tiketi kwa Watanzania kuweza kuingia uwanjani kesho kwenye mchezo wa Tanzania dhidi ya Uganda, mchezo wa kufuzu AFCON, na tayari katika zoezi ambalo tumelifungua hivi sasa tumekwisha pata takriban tiketi 8,000 hivi kutoka kwa Mohamed Dewji ambaye amechangia 5,000, lakini pia makampuni ya Azim Dewji wamechangia 2,000, na kisha Africarriers wamechangia 1,000. Naam,
2,000.
Afrikeza 2,000, Azim Dewji makampuni yake 1,000.
2,000. Sawa. Azim Dewji na makampuni yake ni 1,000 na Africarriers 2,000, wakati Mohamed Dewji yeye ametoa 5,000. Kwa hiyo jumla tuna tiketi 8,000 katika siku ya leo. Hizi ni tofauti na zile ambazo tayari tulikwisha zikusanya, ni tofauti na zile ambazo serikali wamekabidhi jana kwa TFF, lakini pia niwafahamishe kwamba serikali pia kufikia leo baadaye wataongeza tiketi nyingine tena. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tunataka kuhakikisha kwamba kufikia leo jioni tunakuwa tumemaliza kujaza uwanja, basi na kesho maana yake ni kwamba tujitokeze tu uwanjani kuhakikisha kwamba sote kwa umoja wetu tunaujaza uwanja. Vipi kama hujampata?
Ah, endelea.
Leo mbona kama umeanza taratibu hii?
Endelea bwana, ameanzia juu sana huyu. Hiyo sio tulianzia tiketi 100, tukapanda 200, 500. Sasa kaanza tiketi 8,000. Hivi tafute mtu wa tiketi 10,000 hapo ujue sasa. Eh?
Inanikumbusha ile iliyopita. Alianza kiunyonge akamaliza kwa kishindo.
Afa
Kwa hiyo inawezekana na wewe umeanza kwa unyonge ukamaliza kwa kishindo.
unanipa moyo. Jambo zuri. Jambo zuri. Pigie mwingine shewa 100 wewe kama akapatikana.
Ngoja tuchukue 100 hapa kwanza.
Huku leo kuna mshindo huku.
Kajipanga leo. Kaambia fuatilieni Azam baadaye.
Lakini nakuamini.
Usijali, usijali.
Naam, mtazamaji ambaye uko nyumbani, kumbuka kwamba ni zoezi la hamasa kuelekea mchezo wa kufuzu AFCON 2023 Tanzania dhidi ya Uganda ambao unachezwa hapo kesho. Tupo kwenye zoezi la kuendelea kukusanya tiketi kwa Watanzania kuweza kujitokeza kwa wingi katika mchezo hapo kesho. Nikukumbushe tu kwamba mchezo ni saa 2 za usiku. Kwa hivyo tunao muda wa kupata iftari na kisha kuelekea uwanjani. Muda unaruhusu kabisa. Lakini nikuhakikishie tu katika eneo la ulinzi pia liko imara sana, hakuna tabu yoyote, mambo yote yanakwenda vizuri sana. Kwa hiyo usiwe na hofu yoyote kwa maana ya swala hilo la ulinzi. Si mchezo wa kwanza kuchezwa katika muda huo. Kuna mechi tulianza saa 4 za usiku, hii inaanza saa 2 za usiku. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote, na vyombo vya ulinzi na usalama vimethibitisha ya kwamba ulinzi utakuwa ni wa kutosha kabisa katika mchezo huo wa hapo kesho.
Nakuunga usikate.
Kwa hiyo hakuna shaka yoyote, niwahakikishie katika eneo hilo la ulinzi.
Nakuunga usikate.
Tunaendelea kukusanya tiketi hapa kuelekea katika mchezo wenyewe.
Mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans Munir Said yuko hewani sasa hivi. Munir, habari za wakati huu?
Salama tu, habari yako ndugu yangu?
Salama kabisa, tuko live Azam TV. Na kikubwa ni kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, tukiendelea kukusanya tiketi.
Niambie kabwe.
Unatuchangia tiketi ngapi?
Unataka kuchangia tiketi?
Kwanza mimi nawapongeza kwa hili jambo ambalo mnalifanya, ni jambo la nchi, ni jambo la kitaifa.
Unataka kuchangia tiketi? Eh?
Kwa hiyo mimi kama mjumbe wa kamati ya utendaji nitajitolea tiketi 150.
Tuko live hapa.
Tiketi
150.
Singida.
150 kwa Munir Said, mjumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans.
Ah, usikate, usikate, usikate. Usikate
Asante sana kwa tiketi hizo 150. Tutakwambia utaratibu wa namna gani ya kuzichangia tiketi hizo.
Nakushukuru sana ndugu yangu, kila la heri.
Asante, asante.
Ndondondo si chululu kaka.
Naam, 150 hizo 150 hizo.
Nakuja.
Na usisahau nazi embe tunda la msimu.
Mwingine?
Naam.
Jonathan.
Kabla ya kwenda kwa Jonathan, kuna mtu yuko hewani hapa.
Yuko hewani eh?
Bila shaka huyu ni Masanza kutoka Singida Bigi.
Tajiri asubirishwe. Ah, sawa.
Naam, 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 naam. Habari za wakati huu?
Nakupigia.
Salama bwana, habari za jambo la taifa hapo?
Jambo la nchi linakwenda vizuri kabisa. Kutokea Singida Bigi, mambo yanakwenda namna gani?
Mambo salama. Mimi nipo njiani nakuja Dar es Salaam.
Naam.
Nilitamani niwahi hapo kwenye jambo la nchi lakini kwa sababu kuna mambo ya kidijitali, acha ni overtake zoezi kwa mbele, afu mimi nikifika tutaongea mengine, lakini nilikuwa nataka tu nitoe ahadi kwa niaba ya klabu ya Singida Big Stars.
Ndio. Naam. Naam.
Mpaka dakika hii tunatanguliza tiketi zetu 100.
Naam, naam.
Alafu kama patakuwa na nyongeza, nikifika Dar es Salaam tutaangalia utaratibu.
Nakushukuru sana Singida Bigi kwa tiketi hizo 100 kwenda kwa Watanzania.
Haya, asante sana, asante sana, tuko pamoja.
Shukran sana.
Wewe umesikitika nini? Kwa nini umesikitika?
Naam, huyo ni Masanza. Ni ofisa habari huyo wa Singida Bigi, amewasilisha yale ya Singida Big Stars kwa maana ya kwamba wanachangia tiketi 100.
Bana ajitambulishe anakotoka alafu alete tiketi zake.
Mbona kaona tushtua hivi?
Hapana, ni kawaida msofi.
Sawa. Jonathan, habari za wakati huu?
Nzuri kabisa. Habari za Dar es Salaam?
Salama kabisa. Bila shaka mimi nakufahamu kama Jonathan, lakini si vibaya sana wale ambao wanafuatilia Azam TV sasa hivi live wakafahamu zaidi, ukajitambulisha vizuri zaidi.
Mimi naitwa Jonathan Zakaria Machinga, tunatoka huku Arusha, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro.
Naam, naam.
Yeah.
Naam, karibu.
Tunasema ngoja tuunge juhudi za mama katika michezo kwenye grupu la Simba WhatsApp Ngorongoro,
Naam.
tuchangie tiketi 100 ili watu wakaweze kushangilia kesho wakati anapigwa Uganda.
Naam. Asante sana Jonathan kutoka Ngorongoro. Asante pia kwa mchango wenu wa hizo tiketi 100. Tutawapa utaratibu wa namna gani ya kuweza kuwasilisha.
Nashukuru sana, nawapongeza kwa juhudi zenu,
Tunashukuru sana.
asante sana.
Naam, mdau huyo amechangia tena tiketi 100. Mzani kama umeelemea hivi.
Ndondondo si chururu.
Mzani lakini naona kama umelalia upande mmoja hivi.
Ah, lazima.
Mbona kama umechagua timu tayari kaka?
Sijachagua timu, ndio ukweli.
Eh?
Ndio ukweli.
Sawa.
Umeegemea upande mmoja mpaka sasa.
Nitakufurahisha wewe na huyo bwana, endelee. Hello?
Ya, tunaendelea
Au mimi nipewe jukumu tu kumalizia hizi 9,000.
Da.
Safi kwema.
Na tajiri asipopokea simu ndio tunanuniana mazima.
Naongea na
Yaani rafiki mimi leo naishia hapo.
nani?
Basi unazidi mbele za watu.
Sawa, simu ziendelee kulia. Tupo kwenye jambo la nchi.
Mr. Shaban.
Ndio.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Ramadhani Mubaraka.
Ramadhan Karim. Unazungumza moja kwa moja kupitia Azam TV na waandishi wa habari kwa ujumla.
Naam.
Sasa ni kuunganishe na afisa habari wa TFF ili uweze kujitambulisha vizuri unakotokea na utuambie kutoka taasisi yako unatuchangia tiketi ngapi ili Watanzania kesho twende tukamnyoe Uganda.
Naam. Naam.
Naam, habari za wakati huu.
Habari ni njema sana. Sijui nyie
Mnaendeleaje huko?
Huku salama kabisa. Shaban Mwanga, pengine ungefahamisha jina la taasisi yako na kisha tuendelee zaidi.
Mimi naitwa Shabani Amiri Mwanga.
Naam.
Ni mkurugenzi wa City College of Health Ilala Campus na Kilimanjaro Institute of Health Dar es Salaam.
Naam, kutokea huko
Chuo ambacho kinatoa kozi za afya na ni mdau mkubwa wa mpira wa miguu.
Naam, naam.
Tunatoa kozi za diploma ya pharmacy, clinical medicine na medical laboratory pamoja na social work.
Naam, naam.
Mimi nimefarijika sana kupata simu kutoka kwenu, nikiwa ni mmoja wa wahamasishaji wakubwa ambao wataifanya uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya kesho ujae na hatimaye kuweza kumdhibiti Uganda Cranes ili tuweze kusonga mbele katika mashindano ya kimataifa.
Naam. Naam, nashukuru sana. Mchango wako ni upi? Tiketi ngapi unatupatia?
Kwa wananchi wa kawaida nitawapatieni tiketi 100, lakini kwa wanafunzi wote waliopo Dar es Salaam kwa maana ya City College of Health and Allied Science na Kilimanjaro Institute of Health and Allied Science, wao wote tutawalipia tiketi kwa wale ambao watahitaji kwenda uwanja wa Taifa.
Naam. Tunakushukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Tukuwatakieni kila la heri.
Asante, asante sana. Kazi njema.
Asante, asante.
Naam, tiketi 100 zimetolewa, lakini pia vile vile anasema kwamba kwa wanafunzi wake wa vyuo vyake vyote, kama kuna ambaye anataka kwenda, manake watalipia tiketi nyingine za tofauti, manake hizi 100 hazigusi hizi. Kwa hiyo chuo kama kina wanafunzi 800 wote wanataka kwenda, manake kuna 800 nyingine huko, si ndio?
Ashindwi.
Huyu ulimwandaa vizuri kaka.
Eh?
Huyu ulimwandaa vizuri huyu. Kwa jumla ngapi hapo?
Leo tunampa vyuo gani? Ni karani, lakini pia
Ana possess mpaka saa hizi 90 kwa 10 kaka.
3,450.
sawa, tunaendelea kutazama tiketi ambazo zimechangiwa hapa.
Kwa ni 8,450.
8,450.
8,450 ndio tiketi ambazo mpaka sasa tumezipata.
Bado 550 kwenye zile 9,000.
Bado 550.
Sawa.
Na ukumbushie hapo ambacho amekigusia mzee wetu Azim Dewji, Amehamasisha pia makampuni mengine ambayo yangetamani kushiriki kwenye zoezi hili kununulia tiketi wafanyakazi wao. Tumeona kwenye mechi za club makampuni tofauti tofauti, taasisi tofauti tofauti zimekuwa zikikata tiketi kwa ajili ya wafanyakazi wao kuja kwenye mechi. Kwa hiyo watumie pia fursa hii sasa hivi hapa kuwasiliana Ndimbo kwa ajili ya kukata tiketi kwa ajili ya wafanyakazi wao kuja uwanjani. Tayari huyu mzungumzaji aliyepita hapa anatoka wapi huyu Ahmed?
Nani chuo cha afya Ilala campus.
Chuo cha Afya. Ameonyesha mfano, amenunulia Watanzania lakini pia na wanafunzi wake wote ambao wanataka kuja kwenye mchezo atawapatia tiketi. Kwa hiyo tiketi kama 500 kwa mujibu wa malengo ambayo tumejiwekea hapa. Tupigeni simu jamani, tumalize hili zoezi mapema sana tukajiandae kwa ajili ya siku ya kesho inshallah. Na lengo kubwa hapa ni kukusanya tiketi, alafu kazi ya kwenda uwanjani inabakia kwetu sisi wa Tanzania, si ndio bwana?
Naam.
Tiketi tayari watu wamehamasika, wamenunua kwa kiasi kikubwa sana, ni zaidi ya 90%. Kwa hiyo kazi kubwa ibakia sisi sawa Tanzania. Kesho inshallah mapema futari itapatikana pale pale kwa Mkapa, mnakuja mnafuturu. Bahati nzuri CAF nao ni waungwana, mechi imepelekwa mbele saa 2. Kwa hiyo tunaingia Benjamin Mkapa tukiwa tuko full na hakuna purukushani yoyote. Ulinzi pia nao utakuwa umeimarishwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo jukumu la kwetu sisi mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, tiketi kwa zaidi ya 90% zimenunuliwa. Sisi tunapambana tufanye 100% kabisa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.